Nipo Saku, bado tunaendelea na kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa. Mvua leo imenyesha sana, mazingira kama mnavyoyaona hapa. Nawakuta kaka zangu wametulia, wana baya, wamepoa. Kaka, habari?
Safi tu mama. Vipi dada?
Safi, uko poa?
Uko poa kabisa.
Ah, mbona kama una wasiwasi fulani hivi?
Mimi sina wasiwasi yoyote.
Haina shida. Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa maarufu naitwa Kidali kwa mtaa huu.
Kidali. Kidali.
Yeah.
Ah, kweli wewe Kidali. Sasa Kidali, kuna swali nataka nikuulize hapo unisaidie kujibu. Kwanza nimependa jina lako Kidali. Kwa nini wanandoa au wapenzi wanapokuwa wanaachana kunyang'anyana vitu?
Kwa jinsi ninavyojua mimi, pale inakupo kila mtu anakuwa na gazba kwamba wewe tayari mimi haupo pamoja na mimi, kila mtu anabidi apite njia yake, basi kila kitu gawane.
Mm, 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 mm,
Haina haja kwamba mimi tumenunua vitu kwa pamoja afu mwisho wa siku mimi nibaki navyo.
mm, mm,
Lazima wewe uchukue chako na mimi nichukue changu, kila mtu afanye maisha yake.
mm. Lakini kuna wengine unakuta anamnyang'anya mtu mmoja, unakuta labda mwanaume anamnyang'anya mwanamke vitu, au mwanamke analindia kwamba mumewe kaenda kazini, anaita gari, anabeba vitu vyote. Hawa nao nawaongeleaje?
Kwa mwanamke ambao anavizia mwanaume kaenda kazini afu anachukua vitu anaondoka.
Mm,
Cha kwanza huyu naweza nikasema mimi ni mwizi. Kwa ajili gani?
mm,
Huyo na mara nyingi wanakuwaga sio vile vitu hawajashirikiana kavikuta kwa mwanaume.
mm,
Kwa anavizia kwamba mtu katoka arudi akute ndani kweupe. Hii inakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia tuseme. Unaona?
mm,
Ile sema sometimes mara nyingi unakuta wanawake ndio wanachukuliwa kipaumbele kuliko wanaume. Yaani popote pale wanapoenda wanawake unakuta wanasikilizwa sana.
mm,
Ila mwanaume sijui usemaje yani.
mm,
Wewe sasa hivi wewe mwanaume unaweza ukatokea jambo kama jambo huwezi kusikilizwa kama mwanamke.
mm,
Ninavyojua mimi. Ila kama mwanaume sasa unakuta vitu vile wamechukua wametafuta pamoja.
mm,
Alafu mwanaume ukikuta anang'ang'ania sana vile vitu kuwa navyo yeye kama yeye. Pia inakuwa sio haki.
mm,
Inabidi kama mnagawana mgawane wote sawa, basi maisha mengine yaendelee. Kuna leo na kesho mnakuta wengine mmezaa.
mm. Sasa kuna hawa wapenzi ambao hawaishi wote, ushamnunulia baby laptop au simu nini, kakuzingua, unachukua simu, umemnunulia kijola, anachukua kijola chako, inakuwaje sasa?
Kwenye masuala ya nguo hapo mimi siwezi nikasema nachukua.
Mm.
Ila kama ndo namna gani simu hizi ndo kama hivyo, mara umenunua ndinga, hapo unaangalia sometimes mtu vipi.
Eh, eh,
Lazima upite navyo vitu vyako. Sometimes leo inauma. Sasa unakuta mtu unamkuta labda na mtu mwingine.
mm.
Yani wewe umegharamika afu kuna mwingine pembeni anakula kibosi yani.
Sasa si mpenzi wako?
Ndio mpenzi wako afu unakuta na mwingine pembeni yani. Wewe unajifikiriaje?
Eh,
Yani unakuta le wewe unagaramika lakini sasa kuna mwingine pembeni ambao hatumii nguvu nyingi.
mm. Yana anakula kibosi.
Kibosi yani.
Mm.
Sasa wewe utafanyaje kama wewe mtangazaji?
Hapo hapo sasa kweli shughuli hapo.
Lazima muda mwingine hasira na kufanya uchukue vitu vyako. Ila kuna mwingine anasema ya nini?
Ngoja niachane navyo.
Mimi natafuta vingine, haina shida.
Mm. Na ni kweli kwa sababu kila mmoja ana moyo wake. Aise, nakushukuru sana Bwana Kidali, nakushukuru sana kwa maoni yako.
Ndio. Ndio.
Watazamaji wanakutazama, wanakusikiliza na watafanyia pia nani maoni yako, watafanyia kazi kwa sababu umeongea kitu ambacho kipo kweli. Nashukuru sana.
Asante.
Hapa pembeni kuna kakaangu yupo hapo, naye kaeka pozi. Umo na Yanga mwenzangu. Ah, usio. Hatari. Kaka, habari yako?
Ni safi kwema.
Kwema, majina unaitwa nani kakaangu?
Naitwa Saidi aka Saidi Maji.
Saidi.
Eh,
Saidi, nadhani mada umeisikiliza hapa, nilikuwa na bwana Kidali.
eh.
Umeisikiliza mada. Naona maoni gani kwenye hii mada?
Hapa bwana Kidali kachambua vizuri kuhusiana na hiyo mada, lakini hiyo mara nyingi inatokea inaangarika.
Mm, mm, mm,
Ni kwamba je, yule mtu ambaye uko naye zile mali ulizokuwa nazo anahusika nazo vipi?
mm, mm,
Mfano mmechuma wote, mmechuma wote tu, hiyo naongelea kwa wanandoa sasa.
mm. Wanandoa.
Wanandoa mmechuma wote, baadaye mnakuja mnaamua kuachana.
Mm,
Hamna watoto au mna watoto, haijalishi hiyo. Ile ni sheria bwana, kila mmoja abaki na kilichopo pale. Mtapanga nyinyi kama mna watoto, labda mna nyumba, Mna nyumba, mna nini bwana, sisi tunaachana, lakini sisi tuna watoto. Tunafanyeje? Bwana tuwaachie watoto. Au la bwana tugawane, kila mmoja aangalie maisha yake. Na hii mara nyingi inatokea kwa upande wa wanawake. Wanawake ndio asilimia kubwa huwa anapenda kuanzisha jambo kwamba mkiachana, yeye anachotaka bwana mgawane. Kila mmoja afe na chake. Aangalii kwamba bwana hapa sisi tumezaa. Swala kuzaa utajua wenyewe watoto, watoto utajua nao, utajua nao mwenyewe. Lakini mnachohitaji hapa tugawane, mimi nikaanze maisha yangu. Tukija kwenye upande wa labda watu awala tu.
Wapenzi.
Wapenzi, anakuja chapa ilale anaondoka. Mimi bwana nimelizika bwana, nimeelewa, nimemnunulia simu ki iPhone.
Cha milioni 1.
Cha milioni 1. Chukua mpenzi wangu. Hapo hapo nashangaa sasa baada ya siku mnavyoishi mambo unaona kidogo anabadilika. Wewe umpate. Ukiuliza wewe mama, mimi leo chaji ilisha. Siku mbili tatu ukipiga wewe upate, ukiazima simu ya mtu unampata. Ina maana tayari pale ashakuona wewe ufai. Kiukweli hapo utadai. Bwana sikiliza, mimi naona wewe hatuendani. Kutokana na kila mmoja afanya maisha yake, nipe iPhone yangu. Umeona? Na kitu kingine mimi naweza nikaona labda t-shirt nzuri. Sawa? Hii imetokea mtaani kwetu hapa. Jamaa kamtunuku mpenzi wake jezi ya Msimbazi. Imetulia hiyo. 40,000 ngapi? 45. Mwisho wa siku yule mwanamke anasema bwana mimi unaona anifai, kampata bodaboda. Najua wanawake wa bodaboda bwana ni hatari. Kampata bodaboda. Anashangaa yule jamaa ile jezi ameiprinti na anaona amevaa bodaboda. Anamuoje bwana kulikoni t-shirt iliyonunua mimi naiona kwa mchizi. Fanya maisha yako. Wewe na mimi tusijuane bana. Kama hatujuani nipe t-shirt yangu. Hiyo tu basi. Umeona? Inatokea yani kudai inatokana na sababu. Mtu kama mmependana na mkaachana kiustaarabu, huwezi kudai hata siku moja.
Hivi kuna watu wanaachanaga kiustaarabu?
Wapo vibaya mno. Inatokea tu bwana, kama mfano kama mimi bwana kuachwa sishangai. Umeona? Kama niko naye mwanamke miaka tumeenda, baadaye anaamua tu anasema bwana mimi na wewe bwana naona nimekuchoka. Sababu tu mimi sihitaji kuwa tena na wewe. Basi wewe unalizika tu. Sisi zake tumesema ukiforce pale unatafuta vingine. Bwana kama imekuwa hivi basi poa, haina shida, wewe fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Ndio kiustaarabu. Najua iko siku mnaweza mkakumbukana kwa kupitia jambo kama hilo. Lakini kuna kuachana kule hadi ngumi. Bado ndo lazima mgawane majengo. Bwana hapa nilikugea iPhone, nilikugea siu nini nini. Hebu lete mapema sana kabla sijalianzisha. Umeona? Na mtu yule shangana anachukua wanawake, anachukua nani wauni wenzie, watatu twenzetu. Bwana tumekuja kuchukua kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Unajua hapa mja achane kiustaarabu.
Kishari.
Kishari.
Sasa huyu alionunuliwa jezi akampelekea jamani mwanaume mwingine. Da! Mbona hii hatari sana hii.
Tena hiyo inauma.
Hadi mimi imeniuma.
T-shirt ninunue mimi, t-shirt ninunue mimi kali, nampa mpenzi wangu bwana vaa upendeze, alafu nalikuta kwa Asmani. Inakuwaje hapo? Alafu nikioji sasa naambiwa bwana fanya maisha yako. Yule mimi ndo wa kwangu mimi saizi, utaacha kudai? Labda umuone amevaa kaka yake utasema huyu ni shemeji bwana kavaa. Lakini msela tu hapo tena anatamba naye. Nadai tena hadi kwa hata kwa visu.
Jamani, wapenzi watazamaji, nadhani mmeona kwamba kumbe watu ambao wanadai wanakuwa na sababu pia. Mmesikia kesi hiyo, mtu kanunuliwa jezi kampeleka mwanaume mwenzake. Nani atakubali kumuona mwanaume mwenzake kavaa kitu alichokinunua yeye? Hiyo haipo. Da! Wewe ulikuwa huyo mtu ulikuwa unafahamu?
Namfahamu vizuri. Ni rafiki yangu kabisa. Tena ananiletea mashtaka mimi mwenyewe nilipo bwana ndugu yangu. Bwana mimi kuna kitu moja mbili tatu shemeji yako. Unaona? Hapa mimi nafanyeje? Kutokana na mimi mtu wa busara nikamwambia bwana sikiliza. Hapo ukisema ufosi sana, kuna vitu vingine inabidi upotezee. Ni shingapi? Umeonga vingapi? Ni sawa umempendezesha yeye kaona sasa ampendezesha anampenda zaidi.
Mwanangu wewe potezea, maisha mengine yaendelee. Basi na kweli alinisikiliza, apotezea. Lakini kama unamkuta mwingine kichwa maji, anakuambia mimi hapa sikubali. Afe kipa afe beki.
Kaka, asante sana, tunashukuru sana. Tanzania wanakutazama na kusikiliza na pia watafanyia kazi ushauri wako. Kwa hiyo unawashauri nini wanaume au wanawake wenye wanakuwa na tabia kama hizi?
Mimi bwana wanaanza na wanaume wenye tabia za kudai. Kama ana jambo la msingi kabisa ambalo anajua kabisa hili bwana lazima nidai, adai haki yake. Lakini kama ni jambo la kawaida na anaona kabisa hata nikipotezea haina shida, ya nini udai? Achana naye, mlikuwa kwenye mahusiano, mmechokana, mmeachana, basi kila mmoja afanye maisha yake, kwa sababu vitu vinatafutwa. Na wanawake punguzeni nini? Midomo. Kinachowaponza wanawake midomo. Sasa
Ila mimi sina.
sijui, sijajua kama wewe mwenyewe mtangazaji unao, lakini mwanamke utashangaa, wewe mwanaume gani? Kipindi unanikubali ukiniona kama mimi ni mwanaume gani? Hapo hapo naanza kukutoa kasoro. Unaona? Mimi nakuwa na mwanaume mfano kama mimi sasa, wewe nakuwa na mwanaume mfupi hivi na hivi, uendani na mimi. Sasa natafuta hadhi yangu. Kipindi unanikubali. Kipindi unanikubali. Bwana Side Boy, mimi nimekuelewa, umenielewa, unakuja ghetto, tunafanya yetu, maisha yanaenda. Mimi natoa kibunda changu nakupa. Lakini leo kwa kuwa umepata tena sharobaro mwingine, tayari ushaanza kusema, oh, mwanaume gani mfupi, mwanaume gani si unogi. Sasa maisha gani?
Jamani hiyo sio tabia nzuri.
Lazima unyang'anye. Yaani hiyo sio tabia nzuri kabisa, tujifunze na ni maisha, na hapa dunia tunapita. Vitu vipo vinatafutwa na maisha mengine yaendelee, tusije baadaye tukaacha kuzikana kisa tu mapenzi.
Nakushukuru sana Bwana Saidi.
Shukrani. Shukrani kabisa.
Jamani mmemsikia Bwana Saidi eh? Nadhani mmemuelewa vizuri tu, anakwambia wanawake acheni mchezo wa kwanza kumwambia mwanaume wewe kibonge, mwanaume wewe mfupi, mwanaume mguu wake mdogo, wewe kumuona mara ya kwanza. Tabia hizo acheni, sio tabia nzuri. Tuendelee na kipindi.